Mimi nimekuita hapa, mambo yamekuwa magumu katika nyumba yangu. Dada, mume wangu amezidi kuwa chizi. Kila itwapo leo hali inazidi kubadilika. Dada, mume wangu imefika hatua, yani ananiambia kabisa ndoa itavunjika kisa mayai.
Mayai?
Mayai dada, mayai.
Mmefikia huko hadi kwenye mayai? Sasa mayai yanahusiana vipi sasa hadi na ndoa kuvunjika?
Tena kwa msisitizo dada.
Makubwa.
Mume wangu amezidi kuwa chizi. Yaani wa kumpeleka kabisa milele. Hali ilipofikia. Najitahidi basi nikae naye nimuulize mume wangu shida nini? Niambie basi mimi ndo mkeo. Nani wa kumwambia kama si mimi? Dada hataki kufunguka kwa chochote. Hapa nilipo dada yangu nimechoka na matatizo humu ndani, nimechoka. Ni bora tu nirudi nyumbani.
Yaani uko tayari uondoke kwa ajili ya matatizo ya mume wako. Mdogo wangu, hivi unachezea maisha wewe? Upo hapa maisha mazuri namna hii. Unataka uiharibu ndoa yako? Kweli? Mimi mwenyewe nina mwaka sijui wa 10 nao sijapata ndoa. Hivi unaona ni masiara ya kukaa hivi hivi? Wewe. Ukae kwa kutulia. Hey! Watu wanakula mavi mapolini huko kwa waganga. Watafuta ndoa. Wewe unaleta masiara vitu vidogo vidogo kama hivyo kwa kukaa na kujua mnafanyaje. Uondoke kwa ajili ya tatizo hilo mdogo wangu. Uache mali zako hizo. Na ukitoka tu wenzako wanaingia chapa.
Mtumishi, yani nimeshukuru Mungu sana kukuona hapa. Mtumishi, kwanza nashukuru sana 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 kwa maombi uliyofanya siku ile. Siku ile jini ulimtingisha, ulimtetemesha. Sasa mtumishi, ninachokitaka sasa hivi nilikuwa natafuta namna niende kwa sister. Hii safari kwa ni kwa sister hii. Nimuombe akuchukue mtumishi akulete nyumbani. Nyumbani kule kuna mauzauza. Nataka uje pale uteme, upige fire, upige fire, upige fire, mwaga moto, piga maombi ya kutosha. Vinyamkera kule, vimajini kule, kuna kwa no baby baby wala mimba jini nyoka kuna kwa hakuna. Ana mimba anatoa wapi? Kwa hiyo mchungaji, kama ni fungu la 10, kama ni sadaka, kama ni mchango wa ujenzi wa kanisa, wewe onyesha liko wapi. Tuko tayari kuchangia. Ili mradi tu matatizo haya yaondoke. Nateseka mtumishi.
Kaka, naomba unisikilize. Unavyoniona humu hakuna mtumishi.
Eh?
Yaani usijidanganye, hakuna mtumishi hata wa kuchora hapa, mtumishi hakuna. Hakuna cha upako wala nini. Mimi kaka, yale mambo sitaki tena. Sitaki.
Au na wewe mtumishi pepo limekuingia. Isije kana nasema naongea na mtumishi, kumbe naongea na pepo. Kumbe naongea na mashetani na majini, vinyamukera. Mtumishi, mimi katika watu ambao nawaamini, wewe nakuamini sana. Naamini wewe itakuwa ndo njia yangu ya uzima kwenda huko peponi huko.
Usiniponze wewe. Acha kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, sikiliza. Mimi toka ile siku pale nilivyokung'utwa makofi, sitaki utumishi, sitaki sijui kuomba wala kukemea, sitaki. Mimi mambo yako kaka usinishirikishe, sitaki.
Wala toka pepo hutaki.
Nasemaje? Umeniona nilivyovaa hivi? Nimeamua bora niwe sharobaro, nitafute limama lijituzima lisponsor linilee. Hapa hakuna mtumishi. Sitaki matatizo. Si unanielewa?
Basi sawa, mimi kama sadaka nipo tayari kutoa, lakini sasa mtumishi, naomba nisaidie.
Hiyo hela kama unayo nipe nikanywe maji, nikanywe soda mimi na kiu au maji. Ila sitaki mambo ya kitumishi, nishakwambia. Usinitafutie matatizo. Mimi
Amekuja.
Usintishe mimi. Usintishe bwana wewe.
Sikutishi mchungaji.
Na?
Huyu hapa amekemea.
Ha?
Huyu hapa mtumishi, kemea pepo. Sasa ndio ukimbia nini wakati mimi ndio nakutegemea wewe?
Mimi sio. Nilikuwa namwambia mimi sitaki. Mimi hayo mambo mimi siyataki. Yaani mambo uniache. Kaka uniache. Mimi sitaki bwana.
Mtumishi, mimi nimesimama hapa kwa ajili yako.
Kimi, wewe nilizani kitendo cha juzi utakuwa umejifunza kitu, lakini kumbe wewe ni kichwa box.
Mimi huyu nilikuwa namwambia mimi sasa hivi bora nitafute mama linilee. Bora nitafute mama linilee.
Sasa mtumishi gani unajidhalilisha?
Mimi sitaki. Mimi sitaki hizi mambo. Jamani mimi sitaki. Wewe mbona yarabisha bwana wewe? Mimi sitaki.
Kemea pepo.
Mimi bwana mapepo nyewe endeleeni maisha yenu. Kwanza nyewe mapepo wazuri tu wala msina nini mimi.
Huyu pepo mzuri unamjua, unamsikia?
Nani?
Mtumishi, mkemee, kemea pepo.
Mimi basi tu sio mchungaji. Mimi ningekosha kemea huyo ashapotea huyu.
Pia usikii.
Mimi nimeacha.
Wewe mtumishi. Mtumishi.
Sitaki mimi.
Anakuja, anakuja. Anakuja. Huyu anakuja, huyu. Anakuja, anakuja.
Nini kwani?
Anakusikia. Anakuja.
Anakuja nani?
Anakuja kaa kimya.
Hey. Nilijua tu. Yaani sasa ndo nimeamini kwamba mume wangu umekuwa chizi.
Eh?
Wewe ni chizi.
Mimi chizi.
Chizi kabisa. Yaani sikia nikwambie. Yaani uchizi ushakupanda kichwani mume wangu.
I say.
Yaani sasa leo hii mimi nakupeleka Mirembe. Yaani wewe unaenda Mirembe. Kabisa unaenda Mirembe.
Eh?
Leo unaenda Mirembe.
Sawa, lakini usipige kelele sasa. Mpaka mtu ajue mimi nipo hapa jamani. Ah.
Ah, tulia hapo hapo nakuja.
Yeye ashazoea mimi niko chumbani wapi sasa chini ya meza, hawezi kuniona. Hawezi kuniona.
Ndo kama hivyo ule mshikaji kanielekeza nije hapa. So baba zangu mimi na matatizo. Na matatizo haya yaani kichwa changu kimechanganyikiwa, sijui hata natatuaje. Maana brother mimi kuna mauzauza, yani kuna jini ananifuatilia sana yani. Muda wote. Yaani sina amani kabisa. Sasa nilivyomuuliza John kaniambia kwamba nikufuate wewe, labda unaweza ukanisaidia kwa namna moja ama nyingine.
Sasa ngoja, wewe ulikuwa unataka msaada kwenye engo hii.
Ni kwamba mimi bro, matatizo yangu ni kwamba kuna jini ananifuatilia. Yaani jini muda wote, kila napogusa naye anagusa, ni kila napoelekea, kila napoenda naye yupo. Ananitokea, ananitisha vibaya.
Mwisho siku mtoto unaongea nini? Yaani kama Zuchu yupo kwenye stage. Wewe umesema jini?
Jini kweli. Jini.
Yaani jini huyu unayemjua mimi, hawa wanaokuja wawi, yani usuka yuka yayu.
Hao. Hao.
Angusha kitu, hiyo nzuri.
Sasa hapo.
Changamka, angusha kitu. Ehe. Sasa hiyo issue ya kukutana wewe na jini. Ah. Unajua kama utakunichanganya, unajua utakunichanganya baweza kukutana na jini.
Sasa bro, mimi nataka wewe unisaidie nafanyeje? Yaani huyo jini asitokee katika maisha yangu tena yani.
Sasa mshikaji wangu mimi mwisho siku, kwani umeambiwa mimi witch doctor? Labda ulikotoka huko kote huko wamekwambia mwanangu nenda pale kwa msela fulani, wamekwambia mwisho siku mimi witch doctor.
Unajua dogo John ndo kaniambia kwamba nije kukuona wewe.
Ah, kwa kukwambia kwamba ukija hapa kwangu mimi matatizo kila kitu yanakuwa chewa, si ndio? Ah! Sema
Yule anatisha. Sasa
hiyo nzuri hiyo. Hiyo nzuri afu ina kitu hiyo.
brother, mimi John kaniambia nije hapo utanisaidia. Sasa unaposema nzuri ndo nini tena?
Napokuambia kwamba ina kitu na ni nzuri. Kwa hiyo huyo aliyekuelekeza kwamba bwana, mwisho wa siku ukienda sehemu fulani kwa mpaka chino pale 1 2 3 hivi na hivi, matatizo yako yote yanakuwa yameisha.
Yeah, kaniambia hivyo.
Yaani mwisho wa siku umetoka huko Vagaland umekuja kuniuzia mimi matatizo yako, si ndio? Kwa hiyo matatizo yako nakuja kuniuzia mimi.
John ndo kanielekeza yule John, dogo John yule. Kanielekeza nikifika kwako yani kila kitu kitaisha, yani nitamaliza kila kitu yani. Kwa sina namna nyingine.
Sikia. Zote uchawi waga uendi kwa mentali. Umeelewa? Ila kwa IQ niliyokuwa nayo mimi, ninavyofahamu mimi, yani kwa IQ zangu mimi, yani kwa my education niliyokuwa nayo mimi, mwisho wa siku hapo cha msingi tupate dawa.
Sasa dawa, labda dawa tuinunue pharmacy au dawa ipi?
Hemu wanasemaga siku zote akili nywele. Yaani sasa wewe hizi nywele zako zimekuwa kama mzigo.
Kichwani. Si bora utie upala tuko kichwani tujue moja. Yaani dawa wewe mwisho siku hii dawa unaweza kununua duka la dawa.
Kumbe widi.
Cheka cheka tu kama malaya kaona bwana mia kumbe nini?
Hamna brother. Labda tukichangie basi tukipige kama kweli hiyo dawa.
Hiki changu mimi huwezi ukapata. Hapa mwenyewe umenikuta zangu niko na miarosto yangu ndo nimetulia kwa kijua fulani hivi hapa, nataka nikishapiga zangu nikatafuta zangu maji nikate nitulie zangu kwenye upepo safi baridi.
Sasa brother, unanisaidiaje wakati mwenyewe unajua nami mfukoni hata mimi sina hata 100 aisee.
Ndio jichange sasa, fanya ufanyavyo, wewe una shida. Wewe unataka kutatua matatizo yako. Wewe unataka huyo mwali asikufuate. Leta hela tukafanye kitu. Sasa kama una hela hapo unafanya nini?
Sina hela. Mani
Kama huna basi njia uliyojia fanya jichekee.
bro, labda nisaidie tu tuchangie tu kimoja kabisa. Maana hela hapa sina.
Ndugu wangu nishakwambia hiki kitu upati. Yaani wewe kuwa tu muelewa, nishakwambia hiki kitu upati. Hiki kinanitosha mimi na nafsi yangu.
Sasa mimi nasaidiwaje sasa hapa sasa jamani, wewe mshikaji.
Nishakwambia kama huwezi tafuta njia ukatae.
Hata kwenda nyumbani sitaki, kwenda wapi sitaki, bangi yenyewe hamna, hela hamna. Jamani.
Ila ungepata ungeleta hicho kitu. Yaani jini mwenyewe kwenye bangi anatulia, yaani kwenye dawa anatulia tuli.
Hapo nimekuelewa.
Utakuja kuona na kufuata.
Mbona hilo ni tatizo dogo tu. Shida ni bangi tu.
Vipi wewe? Jamani, wewe umeniacha wewe. Bangi yako ipo wapi sasa?
Nini sasa? Ajaje?
Shemeji, uchizi umeshamkuta uchizi huyu.
Vipi?
Poa.
Na wewe shemeji nao unanitisha. Mimi kajua mje na maslaha makubwa, kumbe huyu uchizi. Huyu kama chizi huyu.
We bro, unapiga kelele afu mwisho siku atakuja tulieni kimya.
Tena usitueleze uchizi wako. Wewe ni chizi namba 2, mimi nishafuga machizi kibao nyumbani. Wewe ni chizi. Wewe ni chizi wewe. Unajua nini? Mimi nimeishi na machizi vibaya. Nyumbani kwangu nimeishi na machizi wengi sana. Hii namba E. Nikwambie kitu. Una kamba.
Kamba. Kamba siwezi kukosa shemeji, ngoja niangalie. Siwezi kukosa shemeji.
Bro, sikia kwambie kweli. Mimi ni mwanaume mwenzako. Mimi sio chizi. Mimi na akili zangu timamu kabisa nakwambia mzee. Mimi sio chizi, haki ya Mungu kabisa nakwambia mimi sio chizi. Ila mwanangu haya ni maisha tu, sio watoto wa kiume tunajuana.
Wewe sikiliza.
Wewe ni namba E. Wewe ni chizi mpya. Wewe ni mgeni kwenye ulimwengu wa uchizi. Nimefuga machizi wengi nyumbani. Lakini wewe ni chizi namba E. Najua kabisa.
Mimi sio chizi, usikie ninavyoongea.
Wewe ni chizi namba E bwana.
Shemeji.
Zimeshakuisha. Wewe
Shemeji.
Ha.
Moja.
Ha.
njoo wewe.
Wewe ndugu yangu mimi
Si tumeongea jamani Tumeongea nini?
jamani, sasa hivi hapa mimi sio chizi.
Shemeji nikusaidie.
Mimi sio chizi lakini mke wangu, mimi sio chizi.
Wewe unatakiwa uende Mirembe maana huku unakoelekea
Hii ni chizi kabisa.
Jamani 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 jamani.
sasa.
Hili ni chizi.
Sasa mtaniumiza sasa.
Tutakuumiza vipi? Wewe unakuumia unajua. Chizi anajua kuumia.
Sasa mimi sio chizi sasa.
Mume wangu wewe ni chizi.
Yaani mke wangu anisaliti mimi niwe chizi.
Kijiweni haonekani. Kijiweni haonekani. Siku mbili hizi tatu hatuonani.
Yaani mko serious?
Kitu kimewaka.
Jamani.
Kitu kimewaka tufanyeje sisi?
Bado mimi akijawaka hicho kitu. Yaani nakwambia kabisa nakuhakikishia nikitoka hapa talaka
Tupitie huko sasa. Namba E.
Mume wangu mimi nakupenda, wewe tulia.
12 na nusu. Nishakosema talaka 12 na nusu.
E namba E.
Nataka uende Mirembe.
Yaani namba E.
Mimi niende Mirembe.
Namba E.
Sawa.
Kule ndo utapona mume wangu.
Sawa.
Sasa hapa.
I say.
Hapo sawa.
Shemeji, unaweza kuendesha gari?
Anaweza. Naweza. Nataka nifundisha mwenyewe naweza.
Haya. Na shemeji haina shida. Tena tujadiliane hapo. Tujue tunambebaje.
Sawa.
Haya. Tulia mume wangu. Jamani.
Shemeji. Tuseme pole na matatizo wote mimi na wewe. Yaani pole na matatizo. Lakini huyu jamaa kawa chizi kabisa.
Ndio shemeji. Yaani ndo amekuwa mweu mweu mweu.
Ile namba E chizi mpya. Tena ni chizi alokomaa.
Shemeji, mimi ninachokiona hapa, tuende haraka sana hospitali akakae Mirembe.
Sikiliza nikwambie shemeji. Huyu ndugu yetu pia kuna ndugu wengine. Bila kuwashirikisha hatuwezi kufanya kitu bila ndugu wote kujua.
Tufanye kitu na ndugu wote wajue. Tuwashirikishe ndugu wote waje hapo pamoja tujadiliane kwa pamoja. Kile malaya mwingine huko, malaya mwingine huko, lazima kuwa fala tu kwenye nyumba yako, kuwa fala tu. Kisa tu malaya tu. Ni kinacho ndio kinafikisha kote huko. Nyumba yangu mwenyewe lakini nanyanyasika.
Baba Kijasho mtarajiwa.
Hapo wewe ndio umenisababishia matatizo makubwa sana wewe.
Kwa hiyo ndio ameamua kukufungia kamba tena mwili mzima
Sababu si wewe.
bila hata ya huruma. Sasa nisikilize, nitakufungulia hizo kamba endapo kama utakubali kwenda kumwambia mke wako kwamba mimi ni mkeo mkubwa.
Sawa. Wewe unapendaka kwanza tu sawa tu. Mimi namwambia hamna shida, nifungulie kama mimi nateseka hapa.
Nikikufungulia utaenda?
Naenda of course namwambia ukweli.
Utatimiza ahadi yako?
Wewe. Hey, umenifunguaje? Yaani mimi kwa ukweli cha moto nakiona. Hey, wewe umefunguaje bila hata kunishika?
Hakuna kitu ambacho nashinda katika hii dunia.
Hey, wewe kweli mwanga. Wewe ni mwanga, wewe ni witch. Mchana kweupe.
Haya, nishatimiza ahadi yangu. Kinachofuata na wewe usimame, twende kwa mkeo ukamwambie kila kitu.
Yaani ukweli unachukulia poa, unajua unachukulia rahisi. Unachukulia rahisi sana. Sasa ni huku au huku?
Hii basi yako yote ni kule.
Ah, twende.
Na kwa sababu tumeshamfunga pale ndani, tumwache kwanza akae pale kidogo, alafu sisi tuende kwanza tukaite ndugu za dada yake mwingine yule. Hii gari sina mafuta lakini basi tuchukue gari tuende.
Umenikosa.
Ili
Si mwanangu.
Oh, si blaza.
Nani kamfungulia?
Twende, twende.
Mganga.
Kwanza vua viatu kwenye nani yangu. Unapofika kwenye himaya yangu lazima uvue viatu. Sawa sawa? Endelea na maongezi yako.
Mimi na matatizo mganga. Kuna jini linanifuatilia.
Sio jini, hizo ni tamaa zako za kimwili. Umenielewa?
Ndio mganga, utanisaidiaje kwani?
Mimi nitakusaidia. Sawa sawa.
Asante, nashukuru sana.
Lakini uache tamaa. Sawa?
Nimekuelewa mganga.
Lakini kuna masharti katika dawa nitakayokupa. Sawa? Ngoja kwanza niangalie dawa kwa wakurugenzi. Bamarango, Bampimuye, Baruvuto, Bansanzu Gwimo. Tayari wakuru waisha leta dawa. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Hii dawa hakikisha unapotoka hapa uache tamaa. Sawa? Kamata dawa.
Asante mganga.
Sawa?
Ndio.
Masharti ya dawa hiyo, hakikisha usigeuke wakati unaondoka kwenda nyumbani, na usiongee na mtu yoyote. Sawa?
Sawa sawa.
Ukifika nyumbani hakikisha unajifukiza. Sawa?
Sawa sawa.
Ukishajifukiza, jifukize ndani ya siku 7. Ukishaona matokeo, niletee pesa yangu.
Na hatonifuatilia tena.
Hauwezi kufuatilia, ila acha tamaa zako. Unaweza ukaenda.
Asante.
Ngugira ni cha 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 mulira mureka ae mulira mureka e mulira mureka ingura baga koko kali hano gafisa maboko nk'abantu amaguru nk'abantu ewe.
Nimechoka kusikia mdogo wangu Ibra ananyanyasika kisa wifi. Wifi wifi.
Wifi mwenyewe hana hata msaada kwenye familia yetu. Amekaa ananenepeana tu mle ndani. Sasa leo nataka albu ya mdogo wangu iishe leo. Naenda kumkatakata vipande huko huko aliko, na hakikisha damu inamwagika kupitia ile panga. Wewe mshenzi humu ndani. Wewe mwanamke unajikaa ambaye nyumba sio ya kwako, toka humu ndani. Wewe mshenzi. Nimekwambia toka humu ndani, fanya haraka. Wifi nini? Nani wifi yako? Nani wifi yako? Muangalie sura yake. Wifi, wewe ni mshenzi kumbe kati ya washenzi eh? Nilikuwa na kuheshimu alafu hakuna mtu nilikuwa nampenda kama wewe Nice. Hivi unajua shida tulioipata kumsomesha Ibra wakati mtoto? Mpaka kupata hizi mali ambazo zinakufanya uje umloge. Eh? Unamfanya kakaangu anakuwa mwehu, anaongea peke yake, mara anakutana na vitu vya ajabu. Hivi unajielewa wewe Nice? Unajielewa? Unakuja huko ulikotoka tu eti unamloga mdogo wangu. Mara awe chizi, mara anaongea peke yake, mara anaona mawengewenge. Hivi wewe unajielewa kweli wewe? Unajua uchungu tunaopata si ndugu zake?
Wifi, hapa nilipo unazidi kunichanganya wifi yangu. Mimi mwenyewe kuhusu swala la mume wangu linanichanganya eh? Nipo nahangaika na tafakari nifanyaje. Mimi sielewi, anaongea kama chizi mwenyewe eh? Lakini mimi kumloga wifi.
Mnafiki mkubwa wewe. Unakataa nini? Unachokataa nini Nice? Wakati inajidhihirisha dhahiri kabisa wewe ni mchawi. Umekaa umerelax humu unanenepeana au mjengo ndio unakutoa roho. Sasa nakwambia, nimekuja kukumaliza wewe.